Hii mitandao imeleta ajira, na ndio maana Mheshimiwa Rais anasisitiza na mambo ya mitandao hadi anasema kila constituency iwe na hub yake ili vijana muweze kujiajiri wenyewe. Ndio mkienda pale mbonyeze na mfanye nini, mpate pesa. Ila tu nataka kuambia hivi, katika mitandao kuna hii mambo mnasema TikTok content creation, pia ni ajira. Wenzenu wanapata pesa nayo, lakini mimi nitawashawishi mkifanya hata content creation, mfanye zile ambao unajua zitawapatia pesa, manake mtapata more followers, watu wakisubscribe mnapata pesa. Lakini msifanye zile za kutusi, za kutusi watu, mnatusi mpaka viongozi, vijana mnatusi mpaka rais, ati ni content creation. Kenya iko na sheria, whether wewe ni kijana ati uko na rights zako, hata yule kiongozi ama yule mtu yoyote unayemtusi ako na rights zake, so msijiweke kwa shida.